Twende kule tuhakikishe ametoka. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Mwaka wa 2024 William Ruto aliamrisha Murkomen, Kindiki na Raymond Omolo kwamba waende wapige Gen Z ambao wanaandamana, wawapige risasi wakufe. Kutoka mwaka wa 2024 mpaka sasa hivi William Ruto ameua vijana 364. Sasa mimi nasikia kwa sababu William Ruto anajua kwamba uchaguzi unakuja next year, ameamua aite wale wazazi ambao waliua watoto wao ati awapatie shilingi milioni 3 3 kuambia pole kwa kuua watoto wao. Sisi tumesema ile siku ataita hao watoto na hao wazazi kwa State House, sisi wa Kenya tutachukua namba ya William Ruto ya M-Pesa, kila mtu amtumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, sio muuaji? Mimi nawaomba tafadhali, Kenya nzima imeamua kwamba William Ruto anaenda nyumbani. Kule Mombasa, jicho pevu kijana wetu Ali Mohamed amesema William Ruto anaenda nyumbani. Hapa kwa Wakamba, Kalonzo Musyoka amesema William Ruto ni one term. Kule kwa Wakisii wanasema William Ruto ni one term. Kule Ingo, kule kwa Waluhya, Eugene Wamalwa, Natembeya, Edwin Sifuna na mimi tunasema William Ruto ni one term. Sasa hapa Murang'a, mnasemaje? Mnasemaje? Yeye ni one term. Huyu jamaa, wacha niwaambie, huyu jamaa tumesukuma yeye mpaka kwa ukuta. Na huyu Riggy G ndio anawezana na huyu jamaa. Huyu Rigathi Gachagua ndio amesukuma William Ruto mpaka mwisho. Lakini William Ruto ameamua amtumie vijana wenyu na watoto wenyu wa hapa Murang'a waangamize huyu Riggy G. Ametuma mama mwingine, woman representative wenyu wa hapa. Huyo mama hata mimi ni beautiful kuliko yeye. Huyo mama yeye, hata mimi ningekuwa dem, hata mimi ningeshinda huyo mama jameni. Sasa mimi nauliza William Ruto, hapa kwa mlima ndio tunajua ni headquarters ya wasichana wa supu, wakina Njeri, si ndio? Wakina Wangeshi, si ndio? Wakina Shiko, si ndio? Sasa William Ruto, kwani huyo ndio msichana uliona peke yake hapa? Mimi nataka huyo mama paka aende nyumbani. Nataka nikisema Beti mnasema fagia. Beti! Beti! Wamaua! Wamaua! Ichung'wah! Bas, mimi nataka kuambia siri moja. Huyu William Ruto, mnajua kwa nini amekonda? Kwa sababu huyu Riggy G, tuko na jeshi ngumu kabisa sisi. Riggy G ameshika masikio mbili amevuruta. Kijana wetu Methu ameshika mikono mbili amevuruta pande yote. Huyu seneta wenyu Nyutu, mwanaume kamili, ameshika miguu ya Kasongo mbili amevuruta kule kabisa. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nikisema William Ruto mnasema finya. William Ruto! William Ruto! Kasongo! Kasongo! Mwizi! Muuaji! Sasa mimi niko na maswali mbili.
Niko tu na maswali mbili niwaulize, mko na jibu? Swali ya kwanza, mkienda hapa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapiga nani kura? Mutapiga nani kura? Mumepata. Swali ya pili, na hiyo ndio ngumu kwa yote, mkienda hapa kwa polling station na kwa bahati mbaya mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya, Maragwa oye, tunaendelea vizuri. Nimeona hiyo maneno ya kufinya mnataka. Kwanza akina mama ndio nimeona wanashika.